Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu tusikilize maoni ya wachambuzi mara baada ya mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba wakiwa katika ardhi ya nyumbani wakikubali kutoa suluhu dhidi ya ASEC Mimosas ya bao 1-1. Mwisho wa siku wamepoteza alama mbili muhimu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Oscar mzee wa Kaliua anasema Simba wanahitaji kuachana na wachezaji wake wote mwishoni mwa msimu huu ili waanze upya kutengeneza timu, kwa sababu wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba hawajitumi, hawakabi, hawashirikiani, hawana ile morali na ile fighting spirit kwa ajili ya kuitafutia timu matokeo. ASEC Mimosas ametawala mechi katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Simba Sport Club. Lakini pia wana Simba kama waliwahi kufanya dhambi ama dhuluma mahali popote pale duniani waende wakatubu, anaendelea kusema mzee wa Kaliua Oscar. Pia akasema penati ya mchongo mikononi ilikuwa kwenye natural position. Simba wamepewa penati ya mchongo kwa goli ambalo amelipata Saido Ntibazonkiza. Kama sio penati ya mchongo walikuwa wamepoteza mchezo kwa mara nyingine katika ardhi ya nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas. Hivyo basi Simba wanaipaswa kujiandaa vilivyo kwenye mechi za ugenini, mechi ambazo zitakuwa ngumu sana. Msimu huu umekuwa sio msimu bora sana kwa wekundu wa Msimbazi kutokana na kiwango ambacho wanakionyesha. Labda huenda kwa kumleta kocha Abdelhak Benchikha akaleta mabadiliko kwenye kikosi hicho cha Simba Sport Club kwa kunyanyua viwango vya wachezaji kuanzia backline, viungo, lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji. Tunajiona Simba Simba, lakini sisi bado ni swala tu, anaendelea kusema mzee wa Kaliua. Hii ni mara baada ya kiwango ambacho amekionyesha Simba Sport Club takriban dakika zote 90. ASEC Mimosas ametawala mechi dhidi ya Simba katika uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Imekuwa ndi hivyo, ni matokeo tu yamekuwa vizuri kwao na bahati ilikuwa njema kwao kupata suluhu, ila mchezo wa leo ilikuwa ni asilimia 60 Simba kupoteza, asilimia 40 ASEC Mimosas kupoteza kwa sababu ya ubora waliokuwa nayo. Lakini pia kama ASEC Mimosas wangekuwa vizuri zaidi kwa matumizi ya nafasi ambazo wamezipata, clear chance ambazo wametengeneza, basi wangeweza kuibuka na ushindi zaidi ya magoli 3 plus, kwa maana wamekosa nafasi za wazi, wametengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko hata Simba Sport Club ambao walikuwa wenyeji wa mchezo huo, kitu ambacho kimepelekea wamepata suluhu. Young Africa jana wamecheza, wamedominate mpira, lakini matokeo CR Belouizdad wakaamua kuyachukua kwa kuwapiga magoli 3-0. Ndicho kinachohitajika kwenye michuano hii ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Alama tatu katika ardhi ya nyumbani zinahitajika muhimu zaidi kuliko kupata suluhu katika ardhi ya nyumbani. Simba bado wanayo nafasi kwa sababu huu ni mchezo wao wa kwanza wa kimataifa, ni mchezo wa kwanza kwenye kundi, hivyo basi nafasi bado wanayo. Kuna mchezo unafuata dhidi ya Jwaneng Galaxy, wanayo maswali ya kujiuliza, ni wapi wamekosea, ni wapi pa kurekebisha ili waweze kufikia malengo ya timu ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini binafsi kwa kikosi hiki ambacho Simba walichonacho kwa msimu huu hawawezi kufika hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika, labda kama wataamua kuachana na wachezaji wote na kuingiza wachezaji wapya, na hilo pia ni suala gumu, kwa maana wachezaji wana mikataba pale mirefu, wengine wamesajiliwa msimu huu hata robo ya msimu hawajamaliza. Kuvunja mkataba zinahitajika pesa nyingi sana, lakini viongozi wa Simba wanapaswa kukaa chini na kuchukua maamuzi magumu kupata suluhu dhidi ya ASEC nyumbani. Ardhi ya nyumbani unaacha alama mbili, hakika ni maandalizi au ni njia ambayo sio njia salama kwa ajili ya kwenda kufika pale ambapo malengo ya klabu yanahitajika kufikiwa kwa namna yote ama kwa namna yote vile. Ni faida kubwa sana kwa ASEC Mimosas kwa hiki ambacho amekipata kuelekea kwenye michuano hii. Wanarejea nyumbani tena, Simba atawafuata nyumbani. Kama wameonyesha ubora huu leo, Simba wanaweza akachukua zaidi ya goli 2 watakapocheza na ASEC kule Ivory Coast wakiwa ASEC nyumbani. Wametawaliwa katika dakika 90, wametawaliwa kwa position, wametawaliwa kwa kila kitu, fitness level, fighting spirit ya wachezaji wa ASEC Mimosas na wachezaji wa Simba ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ni vigumu kuwalinganisha Simba Sport Club na timu ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa ya Afrika. Simba wamecheza kama wanacheza NBC Premier League, wamecheza kama vile tayari wanayo matokeo tayari. Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu tusikilize maoni ya wachambuzi mara baada ya mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba wakiwa katika ardhi ya nyumbani wakikubali kutoa suluhu dhidi ya ASEC Mimosas ya bao 1-1. Mwisho wa siku wamepoteza alama mbili muhimu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Oscar mzee wa Kaliua anasema Simba wanahitaji kuachana na wachezaji wake wote mwishoni mwa msimu huu ili waanze upya kutengeneza timu, kwa sababu wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba hawajitumi, hawakabi, hawashirikiani, hawana ile morali na ile fighting spirit kwa ajili ya kuitafutia timu matokeo. ASEC Mimosas ametawala mechi katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Simba Sport Club. Lakini pia wana Simba kama waliwahi kufanya dhambi ama dhuluma mahali popote pale duniani waende wakatubu, anaendelea kusema mzee wa Kaliua Oscar Oscar. Pia akasema penati ya mchongo mikononi ilikuwa kwenye natural position. Simba wamepewa penati ya mchongo kwa goli ambalo amelipata Saido Ntibazonkiza. Kama sio penati ya mchongo walikuwa wamepoteza mchezo kwa mara nyingine katika ardhi ya nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas. Hivyo basi Simba wanaipaswa kujiandaa vilivyo kwenye mechi za ugenini, mechi ambazo zitakuwa ngumu sana. Msimu huu umekuwa sio msimu bora sana kwa wekundu wa Msimbazi kutokana na kiwango ambacho wanakionyesha. Labda huenda kwa kumleta kocha Abdelhak Benchikha akaleta mabadiliko kwenye kikosi hicho cha Simba Sport Club kwa kunyanyua viwango vya wachezaji kuanzia backline, viungo, lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji. Tunajiona Simba Simba, lakini sisi bado ni swala tu, anaendelea kusema mzee wa Kaliua. Hii ni mara baada ya kiwango ambacho amekionyesha Simba Sport Club takriban dakika zote 90. ASEC Mimosas ametawala mechi dhidi ya Simba katika uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Imekuwa ndi hivyo, ni matokeo tu yamekuwa vizuri kwao na bahati ilikuwa njema kwao kupata suluhu, ila mchezo wa leo ilikuwa ni asilimia 60 Simba kupoteza, asilimia 40 ASEC Mimosas kupoteza kwa sababu ya ubora waliokuwa nayo. Lakini pia kama ASEC Mimosas wangekuwa vizuri zaidi kwa matumizi ya nafasi ambazo wamezipata, clear chance ambazo wametengeneza, basi wangeweza kuibuka na ushindi zaidi ya magoli 3 plus, kwa maana wamekosa nafasi za wazi, wametengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko hata Simba Sport Club ambao walikuwa wenyeji wa mchezo huo, kitu ambacho kimepelekea wamepata suluhu. Young Africa jana wamecheza, wamedominate mpira, lakini matokeo CR Belouizdad wakaamua kuyachukua kwa kuwapiga magoli 3-0. Ndicho kinachohitajika kwenye michuano hii ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Alama tatu katika ardhi ya nyumbani zinahitajika muhimu zaidi kuliko kupata suluhu katika ardhi ya nyumbani. Simba bado wanayo nafasi kwa sababu huu ni mchezo wao wa kwanza wa kimataifa, ni mchezo wa kwanza kwenye kundi, hivyo basi nafasi bado wanayo. Kuna mchezo unafuata dhidi ya Jwaneng Galaxy, wanayo maswali ya kujiuliza, ni wapi wamekosea, ni wapi pa kurekebisha ili waweze kufikia malengo ya timu ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini binafsi kwa kikosi hiki ambacho Simba walichonacho kwa msimu huu hawawezi kufika hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika, labda kama wataamua kuachana na wachezaji wote na kuingiza wachezaji wapya, na hilo pia ni suala gumu, kwa maana wachezaji wana mikataba pale mirefu, wengine wamesajiliwa msimu huu hata robo ya msimu hawajamaliza. Kuvunja mkataba zinahitajika pesa nyingi sana.